Sasa eh? Kapande miti aina ya nini? Ya mikindu. Una sababu ya kuogopa. Inakomaa baada ya miaka 99. Utakuwa bado ni kijana mdogo tu. Hilo ndio agano jipya, upokee Bwana hiyo. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kubwa. Nataka kusikia sauti ya aliyefurahi. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua ni Bwana unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa umeonekana kwa namna ambayo iliyotokea. Tunapokea agano jipya ambalo limetoka kwako mwenyewe. Ubarikiwe ni Bwana, tutakuwa fukara nyikani tena. Oh, na sisi tumekubali kubadilisha nchi zao. Tunakushangilia kwa ajili ya hayo uliyotenda kwa ajili yako. Yes. Sasa nauleta uumbaji wote hapa upokee agano jipya kabisa kabisa. Sawa eh? Umechoka? Ah, sichoke bwana, vitu vizuri hivi. Mwambie Mungu napokea sasa agano jipya. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua kwa sababu saa ya kupokea agano jipya. Jina lako libarikiwe kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Tunakubariki, tunakuinua. Ni Mungu mwaminifu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa ajili ya hayo yote ambayo umeachilia mahali hapa. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Ubarikiwe ni Bwana, uhimidiwe, usifiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Tunakushangilia, ni wewe wakati yako. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya agano jipya ambalo umeingia na sisi tumelipokea asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa yule ambaye amekubali kumsamehe bure tayari yuko ndani ya agano jipya, mahali ambapo hataugua. Asante kwa ajili ya taifa la Tanzania. Sasa umeingia agano jipya, tunakushukuru kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam, umekubali agano jipya. Asante kwa ajili ya mikoa yote, wilaya, tarafa, kata, vijiji, kaya zote na nafsi zote zimekubali kuingia katika agano jipya. Tunalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya Afrika ya Kati, kusini mwa Afrika. Asante kwa ajili ya magharibi, kaskazini, pamoja na kule pembe ya Afrika, na wao wako mahali hapa wamekubali agano jipya. Asante.
Damu ya msamaha. Nataka sasa hivi tuivae. Sawa? Sema navaa damu ya msamaha. Tunaenda kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Inakokotoa mambo mabaya yote sasa hivi. Magonjwa, kipindupindu, ukimwi, yote damu ya msamaha inaondoa yote. Umaskini uliokithiri, ufukara, damu ya msamaha inafanyaje? Inaondoa. Ukoloni, utumwa, damu ya msamaha inafanyaje? Inaondoa. Ujinga, maradhi, damu ya msamaha inaondoa. Sasa hivi barabara ambazo hazijengeki kuanzia sasa zinajengeka, maana damu ya msamaha inaenda kuondoa maagano mabaya. Ukoo uliokuwa umeshindikana kuwa na mwelekeo, leo unapona sasa hivi. Unapenda hiyo? Unapokea sasa hiyo? Kuna wengine mkianzisha miradi haiendi, umekubali kurogwa. Sasa kuanzia leo damu ya msamaha ikuondolee kurogwa. Magonjwa ya kujirudia rudia, madeni, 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 damu ya msamaha inafanyaje? Inaondoa. Maana Bwana Yesu alisema ile ya mzabibu hataki tena mpaka hii mpya katika ufalme wa nani? Wa Baba yake, ambao ndio huu hapa.